Kuhusu ufaulu hasa kwenye masomo ya lugha na social studies. Lakini kwanza niseme kwa ujumla wake kwamba matokeo yaliyotolewa na Baraza la Mitihani Tanzania yanaonyesha hali ni nzuri, na nafurahi kwamba zile kadhia za watu kujipanga kitaasisi kuiba mitihani mpaka sasa hivi hatujapata taarifa kama hizo. Kwa hilo ni jambo la kuridhisha. Sasa kuhusu lugha hasa nizungumzie, na si wala sitazungumzia kwenye matokeo tu ya mitihani. Tukumbuke kwamba tunachukua watoto wetu tunawapeleka shule, kwa mfano shule ya msingi wanasoma lugha ya Kiingereza takriban miaka 4, na sote tunajua kwamba wakimaliza darasa la saba wengi bado hawezi kumudu kuongea Kiingereza, na Kiingereza ni lugha tu kama lugha nyingine. Kwa ukifundisha vizuri hakuna sababu yote ya mtoto kushindwa kuongea wala kiasi fulani cha kuwasiliana na mtu katika lugha hiyo. Sisi katika mabadiliko ya mitaala kilichofanyika katika swala la lugha kwanza ya Kiswahili na Kiingereza, na hasa Kiingereza, ni kwamba tutakuwa tukifundisha zaidi kwa kuzingatia lugha ya mawasiliano kuliko kuzingatia sana kanuni za lugha. Kanuni za lugha unaweza ukazisikiza mtoto anachoka darasani, lakini akiwa anafanya mawasiliano kama anaongea, tuseme kwa mfano mtu anajifunza Kisukuma, unajifunza sio kanuni za lugha ya Kisukuma, unajifunza kuongea Kisukuma kwanza. Ukishakijua unaanza kuchukua kanuni zake. Pengine itasaidia zaidi mtu kuchukua lugha na kuielewa. Na tutaanza kwenye lugha ya Kiingereza kuanzia darasa la kwanza. Sasa hivi hatuanzi darasa la kwanza. Kwa hiyo lengo letu ni kwamba mtu akishamaliza shule ya msingi ikifika 2027 shule ya msingi itakuwa miaka 6, lakini mtoto lazima asome mpaka amalize form 4. Akifika darasa la sita aweze kuwa na mawasiliano ya Kiingereza. Na lazima niseme vile vile hata kwenye Kiswahili tuna changamoto, na sizungumzii changamoto hii ambayo kwenye matokeo ya mitihani. Pengine hilo jambo dogo ukiliangalia tofauti ya ufaulu mwaka huu na mwaka jana, lakini angalia sasa idadi ya watu ambao wanaboronga Kiswahili na watu wengine wana nafasi kubwa katika jamii. Matumizi mfano wa neno ra na la imekuwa sasa ni kawaida, yani mtu haoni, hashangai mtu akisema nakura badala ya kusema nakula, au nalala anasema narara na kadhalika. Na makosa hayo yanakwenda katika maeneo mengi. Matumizi kwa mfano ya neno pengine, labda, lakini utakuta anatumika sana katika lugha ya Kiswahili kwa namna ambayo kwa kweli sivyo ilivyokusudiwa. Kwa hiyo tunataka kuimarisha zaidi matumizi ya lugha na mawasiliano. Na niseme tu tunaangalia vyuo vyetu vya ualimu. Hapa Sumbawanga tunakuja, Mheshimiwa Rais anatusaidia kuzindua chuo cha ualimu cha Sumbawanga, lakini tunaangalia namna ya kuvigawa vyuo vya ualimu. Chuo cha ualimu kwa mfano cha Marangu ambacho kilikuwa chuo cha lugha, basi kizingatie kufundisha walimu katika masuala ya lugha, na maabara yao ya lugha ifufuliwe ili walimu wenyewe wajue namna ya kutamka maneno ambayo anaenda kuyafundisha darasani. Kwa hiyo matokeo haya si mabaya. Kuna tofauti ya mwaka jana mwaka huu katika baadhi ya masomo, kwa mfano katika lugha, lakini nadhani swala la lugha tuliangalia kwa upana wake wote. Na mwisho kabisa niseme kwamba kwa sababu ukiangalia matokeo kuna matokeo ya lugha ya Kiarabu kadhalika. Nilisikia juzi wakati tuna tahasusi zinatangazwa, kuna watu wanashangaa wanasema, mbona ameanzisha tahasusi za masomo ya Kiarabu na kadhalika. Tahasusi nyingi hizi zilikuwepo tangu 2010 wala sio mpya. Lakini si zote zinaweza kufundishwa kwa sababu hatuna walimu wa kutosha kufundisha. Kwa hiyo tunataka sasa hivi huko tunakoenda katika shule za msingi tujenge uwezekano wa kuwa na walimu wa kusaidia watoto kusoma lugha zaidi ya Kiswahili na Kiingereza. Mtoto anataka kuchukua kama somo la hiari, tuseme Kichina, au anataka kusoma Kiarabu, anataka kusoma Kifaransa, aweze kusoma Kifaransa. Zamani sisi wakati tunasoma, ukienda kidato cha kwanza kulikuwa na fursa ya kujifunza Kifaransa, lakini kama mwalimu yupo na wako wanafunzi wanataka kujifunza. Sasa tunataka kupanua fursa hizo tunavyoenda na mitaala mipya, kwa sababu hata kama tunataka kutangaza Kiswahili, hatuwezi kutangaza Kiswahili kama hatuwezi kuzungumza lugha za wengine duniani. Hivi balozi wetu Mheshimiwa Humphrey Polepole pale Havana wanaandaa kongamano kubwa siku ya Kiswahili kule Cuba. Hatutoweza kwenda kueneza Kiswahili katika nchi zinazoongea Kispaniola kama Watanzania wanaenda kukipeleka Kiswahili hicho, wenyewe hawawezi kuongea Kispaniola. Kwa hiyo mitaala yetu kwa kweli imejiandaa kwa sababu hiyo.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.